Habari gani mwana Keo TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa Keo TV. Anna Tibaijuka huyu ni miongoni mwa wanasiasa wakongwe katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia huyu ni kada kutoka katika chama cha CCM, yani Chama cha Mapinduzi. Anna Tibaijuka ameandika waraka mzito kwelikweli kwa pole kwa familia ya marehemu Job Ndugai alishawahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasoma kile ambacho ameandika Anna Tibaijuka katika mtandao wa Twitter na nukuu: Spika Ndugai, tunaokufahamu tunakulilia kwa wema wako. RIP familia, rest in peace familia. Pole, suala la Lissu kufukuzwa bungeni liliniuma sana. Jioni nikamtafuta Spika Ndugai nyumbani kwake Kisasa kumuuliza kulikoni mwenzetu wote tunajua yaliyompata, tunasemaje hamjui alipo? Spika akanieleza kwa utulivu yafuatayo ambayo in his tribute kama kwa heshima yake nayaweka wazi, labda hayatasaidia kumwelewa kwa waliokelwa na kauli zake za mizaha, yani dry humor. Ndugai aliniambia mama, ni maelekezo. Mimi nilichofanya kama spika ni kujaribu kuokoa maisha yake kwa kumkimbiza Nairobi kutibiwa. Wengine walitaka apelekwe Muhimbili, hatukuwa na bajeti. Chadema hawakuwa na fedha kulipia ndege. Nikamuomba mbunge wa CCM Mheshimiwa Atuki, naye pia ni marehemu, alipie tumtamrifandi. Akaendelea, mama Lissu ni mwanasiasa, akipona atarejea kupambana kadri Mungu atakavyomjalia. Kwa sasa ninakuwa na tahadhari kusurvive katika siasa ngumu za maelekezo, huku naongoza mhimili. Sikuwa na la kusema zaidi, nikajua tuna safari ndefu kama taifa. Jamii haitaki kuangalia misingi ya matatizo yetu kimfumo. Tunabaki kulaumu viongozi, yani personality, kana kwamba wana freedom kutekeleza majukumu yao. Mfano, utakuta mbunge analaumiwa kwa kutojenga shule, hospitali, barabara, kwani hiyo si kazi ya serikali kuu na halmashauri wanazotoza kodi? Tusimlaumu Ndugai kwa mambo yaliyokuwa ya mfumo. Alipokosea Mungu amsamehe, lakini kuna mazuri mengi alifanya, apumzike kwa amani. Mwisho wa kunukuu. Mwisho wa kunukuu maneno ya Anna Tibaijuka katika mtandao wa Twitter. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika chapisho la Tibaijuka. Nataka nisome maoni mawili matatu katika sehemu ya comment section. Yes. Katika sehemu ya comment section kuna maoni kadha wa kadha. Wa kwanza hapa namuona mtu anayejinasibu kama James anasema rest in peace Ndugai, lakini mwingine anasema alisema Martin Maranja Masesa amesema huu ni utetezi usiokuwa na tija. Ameandika waraka mzito kweli kweli, siwezi kusoma. Lakini Onesmo Mushi anasema katika taifa ambalo mihimili haina uhuru ni lazima viongozi wake wageuke kuwa watendaji wa executive. Lakini Elneema anasema Professor with due respect, umeongea kinafiki sana kwamba ukishinikizwa huwezi acha kazi ukawa salama. Lakini Daktari wa Manesa anasema maelezo kutoka juu. Di Pedro anasema asante kwa taarifa mama, it was simple by then and even now. Ukiona maelekezo yanavunjwa sheria, taratibu, kanuni au hata principle ya utu au huna nguvu ya kuhoji, basi unakaa pembeni. Lakini Mbisa anasema kwa hiyo mama na Tulia Ackson utamuuliza kwa nini Anakataa hoja ya utekaji isijadiliwe bungeni, utakwambia ni maelekezo, alafu utasema ni mtu mzuri. Hivi kwa vitendo vya Ndugai kwa wabunge wa upinzani vinahesabika vipi? Afadhali kidogo hata msiba nimesikia ukiomba msamaha. Lakini Adekule anasema kwa hiyo hata alipoulizwa mzee Alikibao na rais kusema kifo ni kifo tu, bado ni tatizo la kimfumo. Viongozi wa Tanzania wamejazwa na kiburi cha madaraka. Lakini Lobezi Liloli anasema asante, apologize kwa niaba binafsi. Ninaikataa mfano waliotumwa kumuua mzee Kibao watakuja na utetezi huo. Lakini Ketemin anasema kwa hiyo kwa mantiki hiyo ile mihimili mitatu inayotuambia ni ya uongo, inamaanisha kuna muhimili mmoja upo juu ya muhimili mwingine, si ndio? Lakini Adomo anasema sasa ana maana gani kuwa mkuu wa muhimili alilazimishwa? Si angeacha kulinda heshima yake? Alikuwa binafsi kuangalia familia yake, ndio maana akatekeleza. Lakini Vita Zifuza anasema ana profesa, umekula nini? Mbona umeandika ujinga na kufanya kwa utetezi? Unataka watu wanaojifunza kutoka kwako waone kuwa ni sawa kutekeleza uovu. Lakini Pam Berinda anasema na kuhusu kuapisha wale wabunge haramu 19 hujawahi ongea naye au naye alikuwa ni maelezo? Mike anasema najaribu kukuelewa lakini napata mawazo kadhaa. Moja, kwanza bunge haliko huru, wanaamuliwa kila kitu. Mbili, tuna wabunge waoga na wasiojua wajibu wao. Lakini Clay Brown anasema profesa, mfumo unaongozwa na watu wenye roho au fahamu, akili, macho na masikio. Huwezi kutumia mfumo as scapegoat, kwamba leo mfumo ukiamua madaktari wote hospitalini, madaktari wote hospitali za umma kuwachoma sindano za sumu wazee wote wenye miaka 50 plus na madaktari na wao watatii? Ameuliza hapo. Lakini Uncle Fafi anasema Mama Tiba, shikamoo, naomba uandike kitabu, tuna mengi ya kufahamu kutoka kwako. Lakini Mkapera anasema kama alilazimishwa kutenda unyama angeresign kulinda muhimili usibakwe kwa kukandamizwa mbunge wake. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Anna Tibaijuka katika mtandao wa Twitter. Jina langu ni Diwa Keo TV. Tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nami katika ulimwengu wa siasa. Bye bye, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.